Kwa sababu tukirejea mfumo ambao Gamondi alikuwa anatumia mwanzoni msimu jana, Gamondi alikuwa anacheza na mabeki wanne. Umeona, kwa maana Seza ataanza Mwamnyeto na Baka au Baka na Jobu.
Baka pembeni anakuwa Dickson Job na
Sasa tumeona pale Jobu ni kama yani Ibrahim Bacca ni kama vile yupo. Kwa hiyo Dickson Job na Mwamnyeto ndo atabadilishana wao sasa. Ibrahim Bacca ni kama yupo.
Au siku Job anacheza kama Baka yuko katikati, maana yake atatokea pembeni. Kati ya yao kule atakuwa hachezi pia.
Ehe, umeona. Yes. Umeona. Kwa kwenye mechi nyingi tumeona akianza na mabeki wanne. Lakini anacheza na viungo wawili. Umeona, kwa maana ya 4, 2-3-1.
Yeah.
Anacheza viungo wawili. Sasa kwenye hao viungo wawili sasa ndio mimi natoa added advantage ya kuwatumia Chama, Azizi na Pacome kwa wakati mmoja.
Wakabaji.
Kwa sababu gani? Viungo waliokuwa wanaanza wa Yanga pale katikati wote wana sifa za defensive wote. Tukumbuke Mudathir Yahya wakati anacheza Azam hakuwa attacking midfielder.
Defensive midfield.
Mudathiri alikuwa defensive midfielder.
Yeah.
Amekuja Yanga, alipokuja Gamondi amemuona anaweza akamtumia kwenye position nyingine na akafanikiwa kuscore magoli, na tumeona season amescore goli nyingi, umeona. Kwa kiungo kama Mudathiri hatukuwahi kumuona hata afikisha goli 5 kwa msimu. Lakini last season anapiga goli 9 ligi kuu, mwana total overall ana goli 10 plus. Sasa kama una Mudathiri ambaye ukimhitaji kwenye eneo la kudefense anaweza, na una Aucho ambaye typically yeye ana defense. Kwa maana yake nitakuwa kwa Mudathiri napiga ndege wawili naua ndege wawili kwa jiwe moja.
Ndege wawili kwa jiwe moja.
Yes, na defense, na nikitaka kumtumia kwenye eneo la kushambulia namtumia, si ndio? Atuje kwenye hii tatu kwa maana ya 4 hii ya 4 3 2 nini 4 2 3 1 kwenye watatu sasa. Mimi I can opt.
Manake wale wanaoshambulia sasa.
Yes, mimi sasa ndio nakuwa hao watatu sinatakiwa mawinga.
Yeah.
Mimi nakuwa na namba 10 fake zote, yani nakuwa na namba 10 fake ambazo katikati haitakuwa eneo lao la kucheza. Yaani pembeni haitakuwa eneo lao la kucheza. Tutaona katikati kwa mfano, Max Nzengeli alisajiliwa na Yanga msimu jana, hajawahi kucheza namba 10 typically kama alivyocheza Yanga.
Max alikuwa anatokea pembeni.
Max Nzengeli anatoka FC Lupopo anatokea pembeni, umeona ndio winga tumeita winga tumeita winga, si ndio? Lakini tukianza kuulizana saa hizi Max Nzengeli msimu ulioisha ni mechi gani ambayo amecheza winga typically? Kwenye hizo mechi 30, kwenye hizo mechi 20 plus ambazo yeye amecheza, hawezi pata hata mechi 10 ambazo Max Nzengeli amecheza winga.
Sasa Lemon hapo ngoja, ukisema kwa sababu ukimwanzisha Chama, Pacome na Aziz Ki, maana yake winga zote unaziua.
Umeona?
Si ndio hivyo?
No, yani si huyu winga, nakuwa na winga feki.
Eh, yeah, sawa.
Unajua
Yaani unakuwa na wachezaji ambao in nature, yani kiuhalisia sio mawinga.
Sio mawinga ndio, sio mawinga.
Unaelewa? Maana yake ni kwamba hawa wachezaji wewe utakapokuja kuwa unashambuliwa, sawa? Watakuwa hawana msaada kwako wewe, sawa? Kwa sababu ngoja nikwambie, una namba 7 na namba 11 ambao wa timu pinzani ambao wako moto wanakimbia.
Ngoja ngoja. Yes.
Ukimweka Chama pamoja na Pacome, ehe,
Pacome anakaa pembeni afu Aziz Ki anakaa katikati.
Na Aziz Ki.
sawa. Maanake hao wawili sio wakabaji, hawatakusaidia.
Si ndio na mabasi mawili?
Maanake ni kwamba kitu ambacho utakuja kukifanya, yani utakuwa ni kama unafahamu ile sanamu la Michelin.
Yaani
Juu ni kubwa afu chini ni jembamba. Maanake huku juu kutakuwa ni kukubwa. Kwa hiyo maanake wewe beki yako utakuwa unaipa kazi mara mbili, sawa?
ngoja sasa leo.
Kwa mfano, maanake beki yako namba 3 na beki yako namba 2 utakuwa unawapa kazi tena, kazi kubwa kufanya ambao atakayofanya ni Aziz Ki, no, ambao anafanya Chama pamoja na nani na Pacome waje kusaidia kukaba.
Ngoja sasa, ngoja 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 ngoja. Aya, ngoja ngoja leo, ngoja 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 nikwambie sasa leo.
Unaelewa?
Jukumu la kwanza la beki ni kukaba, sio kushambulia.
Sawa?
Si ndio?
Sio lakini
Kwa subiri sasa. Wakati Boka anaingia na Yao Yao anaingia, wanajua wazi kwamba jukumu lao la kwanza kabisa ni kwenda kukaba, sio kwenda kushambulia.
Kabisa.
Kushambulia ni jukumu lao la pili wakiwa uwanjani, si ndio? Maana yangu ni kama na Aziz, nini na Aucho ambaye ana defense. Na Mudathir Yahya ambaye naweza nikamtumia pia kwenye eneo la defense. Na mabeki wanne ambao kazi yao ni kukaba, jukumu lao la kwanza ni kukaba. Kwa nakuwa na watu wangapi kwenye timu yangu ya kukaba? Na watu sita wa kukaba, si ndio?
sasa
Ngoja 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 ngoja.
Anaongezeka mtu wa pili ambaye sio typical defense, lakini tumeona last season amekuwa anashuka chini, anapokonya mipira Pacome. Kwa timu yangu nakuwa na mabasi mawili. Of which Aziz Ki ni basi ndio tukipoteza mpira the same to Chama. Tukipoteza mpira yote ni mabasi.
Ngoja ngoja. Ngoja niwarudishe nyuma kidogo. Nimekisikiliza kitu ambacho Raymond umekizungumza kuhusiana kwamba unaweza ukacheza na wale washambuliaji watatu then ukaua winga wakawa wanacheza kawaida.
Mimi sichezi na mawinga na ninakuwa na winga fake.
Ngoja niwakumbushe kitu kimoja. Kama una kumbukumbu vizuri, kocha Van Gaal akiwa Manchester United, kuna mfumo ambao alikuwa anautumia. Alikuwa ana winga. Yeye alikuwa anatumia mabeki wa pembeni.
Ndio.
Alikuwa anamtumia Patrice Evra pamoja Na Valencia.
Ndio. Makocha wengi,
Patrice Evra na Valencia walikuwa wanapanda moja kwa moja.
Moja kwa moja.
Alafu wakaua winga za pembeni.
Ana winga, yes.
Na Manchester United kipindi kile walikuwa wanafanya vizuri pia.
Oh, ndio. Haikufanya vibaya.
Sawa, haikufanya vibaya, lakini angalia struggle yake uwanjani kwa sababu no, Yani ngoja nikwambie, sawa.
No, issue sio struggle Deo.
Mimi
Ni kugawa majukumu tu.
Yani ni namna wachezaji watakavyotimiza majukumu yao sahihi.
Sawa. Unajua
Issue sio struggle. Au ngoja, iko kitu ambacho umezungumza mbele, sorry Deo, nikukatisha. Unakumbuka msimu pia wa Antonio Conte 2016 17 wakati Conte alikuwa pale Chelsea.
Yeah, Chelsea.
Alikuwa na mabeki watatu tu, anakaba na mabeki watatu tu basi. Hawa pembeni alikuwa mtu wa Victor Moses, of which sio beki, Victor Moses sio beki. Alikuwa anatumia kama wing back.
Sasa
Angalia Chelsea, ndio ile Chelsea ambayo ilichukua ubingwa mapema kabisa akiwa na Guardiola yuko pale Uingereza.
Lakini Lemon, Antonio Conte wakati anacheza alikuwa anatumia mabeki watatu, si ndio hivyo? Maana yake ni kwamba katikati alikuwa na viungo watano. Unaelewa?
No, sio viungo watano sasa. Ngoja nikwambie.
Yani
Sikiliza, ni shida sio kuwa na viungo watano. Shida au viungo wako watano uliokuwa nao ni wa type gani?
Sasa unaona viungo watano.
Antonio Conte kwangu unajua wachezaji alikuwa nao. Alikuwa na Fabregas. Fabregas ni basi. Alikuwa na Hazard. Hazard ni basi. Hawezi kukaba. Umeona? Alikuwa anatumia mawinga kwa maana ya Victor Moses. Uje ukabe, yani kwa sababu alikuwa winga yake Victor Moses, winga kulia, winga kushoto alikuwa anacheza kama wing back Cesar Azpilicueta. Azpilicueta ni beki, in fact amembadilisha, amempeleka kama wing back. Utaenda kushambulia
Turudi kwa Gamondi sasa tusi
Yes, ndo tunalileta hiyo mifano kwa maana hivi. Inawezekana kabisa ni Gamondi kuna approach akaingia na wachezaji wote wote na game approach ikafanikiwa. Rejea kauli yangu ya mwanzo, kuna game ambazo Yanga ataingia kama underdog. Ukiingia kama underdog lazima uwe fit kale, uwe fit kwenye defensive. Umeona? Ukiingia kama giant, una haja gani ya kuwa fit kwenye defense eti kwa ile kwa maana ya approach yangu niingie kwenda ku defense? Kwa nini niingie kwenda ku defense wakati timu ambayo ninaingia naiweza?
Okay, hilo tuliweke hivyo, lakini tumkaribishe pia mtazamaji ambaye anatuangalia kwa sasa hivi, anaweza akaangusha komenti yake hapo kwamba tunamuona kocha Gamondi ambavyo sasa hivi kikosi cha Yanga Afrika kimejaa, wachezaji ni wengi kweli kweli ambao wako vizuri. Tumeona Chama, tumemwona Aziz Ki, lakini pia kina Maxi, lakini pia na wachezaji wengine wengi. Kubwa ni kwamba utuambie pia kama ungepewa nafasi ya kumshauri kocha Miguel Gamondi, ungemwambia aanze na nani? Lakini pia unaweza ukatuambia kati ya hawa wachezaji watatu ambao ni Chama, Aziz Ki pamoja na Pacome, lakini pia kina Maxi, nani aanze, nani abaki, ili tuweze kushare kwa pamoja ndani ya The Scoreboard na kila kitu kiweze kwenda vizuri kabisa. Tugeukie habari nyingine ambayo kuna tetesi ambazo zinaendelea kuhusiana na Jean Baleke aliyekuwa mchezaji wa klabu ya Simba ambaye alikuwa anacheza eneo la ushambuliaji kama striker. Yanga wanamuhitaji na tunajua dirisha la usajili bado halijafungwa. I'm sure that's mwisho wa wiki hii,
Zimebaki siku 10 na ngapi?
kama wiki ijayo, si ndio?
TFF juzi itangaza zimebaki siku
Dirisha linafungwa tarehe 30.
Hapana.
Litakuwa kufungwa tarehe 10, litakuwa kufungwa tarehe 15.
Sasa zimeongezwa wiki moja.
Lakini Imeongezwa wiki moja. Tetesi za Jean Baleke kuja Yanga kwa wananchi, mnaziona vipi? Je, ni linaweza ikawa chaguo sahihi kwenda kumuongezea Prince Dube nguvu kwa ajili ya kujiandaa na msimu ujao? Tuanze na Deo.
Yeah, kwangu mimi kama Yanga anapata saini ya Baleke itakuwa ni usajili bora sana. Lakini itategemea sasa na kama Baleke ataonyesha ule ubora wake ambao alionyesha akiwa na klabu ya Simba. Kama kweli ataonyesha ule ubora, Yanga itakuwa ni signing nzuri sana kwa Yanga kwa sababu Dube sio mchezaji ambaye anaweza kucheza msimu mzima. Tunajua ana matatizo ya injury, so manake anaweza kashangaa akarudi akacheza labda mechi tatu mechi nne akaumia. Manake lazima una backup ya mchezaji ambao at least anaweza kukufungia magoli kuanzia 10 kwenye msimu ili uweze kuwa bingwa. Kwa hiyo lakini pia kuna baadhi ya mechi hutamhitaji Dube, umeelewa? Kwa sababu Dube sio mtu wa kashikashi. Dube ni mtu ambaye tunajua tunaona namna uchezaji wake ulivyo, lakini ukiwa na mtu kama Baleke ni mtu ambaye anaweza akaruka akasukumana akasukumana na watu.
Anatumia nguvu, maana yake tunamaanisha.
Lakini pia kitu kingine ambacho Dube anakupa ni kwamba kwa mfano ile height yake mipira ya juu anaweza akawa ni kama guard, maana yake unaziki ikipigwa cross yeye anaweza akatuliza mpira juu.
Baleke ni striker mikiki.